Namshukuru Mungu kwa kutupatia tena asubuhi njema inayopendeza, na ninashukuru wote ambao mmeweza kuwahi mapema na mnaoendelea kuingia kwa ajili ya ibada, viongozi wetu mnaotusaidia kuongoza na kuratibu shughuli zote za ibada. Mungu wetu awabariki sana. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie milele, asante kwa neema, rehema na baraka zako. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa ajili ya neno. Tunaomba Bwana uzungumze nasi kupitia neno lako. Katika Kristo Yesu tumeomba, amen. Usitende dhambi tena ndilo somo letu ambalo tunaliendelea nalo katika wiki hii, na leo tutakuwa na mada ndogo inayosema tupa mawe chini. Tupa mawe chini. Yohana sura ya 8. Leo tunaanza kuyakaribia yale mafungu yetu sasa tuliyoyaandika kama mafungu elekezi ya wiki hii. Yohana sura ya 8, tutaanzia kusoma aya ya 6. Biblia inasema, nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Sikia maneno vizuri. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Aya ya 9. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki yeye peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Amen. Maneno haya watu wa Mungu yaliyoandikwa hapa ni maneno yanayoelezea tukio la kuletwa kwa mwanamke aliyekamatwa kwenye tendo la zinaa. Alikamatwa kwenye tendo la zinaa na mwanamke huyu akaletwa kwa Yesu hekaluni asubuhi. Sikiza vizuri. Yesu alikuwa hekaluni asubuhi akifundisha. Sijajua ilikuwa ni asubuhi ya saa ngapi, pengine ni alfajiri au ni asubuhi ya saa 3, saa 4 au saa 2. Hawa watu wakaenda kwenye nyumba moja ya wageni, wakamkamata mwanamke akiwa kwenye tendo na wakamleta hivyo hivyo, wakimtoa kwenye tendo, wakamleta kwa Yesu. Wanapomleta kwa Yesu katika hekalu, wana mashtaka juu yake. Wanamwambia Yesu, Musa alituambia mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Katika Torati Musa aliamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Sasa kwa Mungu unayesikiliza, Mwanamke huyu kahaba kaletwa kwa Yesu, kakamatwa kabisa anazini, na wanasema katika Torati Musa aliamuru hawa watu wapigwe kwa mawe. Wanatumia neno wingi, lakini wana mmoja. Wanatumia neno wapigwe kwa mawe, hiyo ni plural, ni wingi, lakini wanayetaka apigwe mawe wanaye mmoja. Sasa wanamwambia Yesu, wewe unasemaje? Sasa mimi kinachonishangaza ni hiki hapa, ambacho pengine hata wewe pia unaweza ukawa unashangaa. Kama hawa watu wanajua Torati inaelekeza hivyo, kwa nini walete huyo mtuhumiwa kwa Yesu? Hiyo ndicho kitu nashangazwa mimi. Kama wanajua Torati inasema hivyo, kwa nini huyo mtuhumiwa wamlete kwa Yesu? Kwa nini wasimshughulikie huko huko walikomkamatia? Majibu, tendo hili na swali hili lilikuwa ni mtego kwa Yesu. Hawa watu walikuwa waruhusiwi kuua, maana sasa Israeli iko chini ya dola la Kirumi, na hivyo sheria zao za kitorati zilikuwa hazifanyi kazi, hasa sheria ya kuua. Wasingeweza kuua kwa sababu amri ya kuua ilikuwa irasimishwe na serikali ya Rumi. Kwa hiyo ukiua, wewe umechukua mamlaka ya mahakama za Kirumi inayotawala, na hivyo utauawa wewe uliyeua. Sasa kwa nini wanamleta kwa Yesu? Huu ulikuwa ni mtego. Walitaka Yesu ajichanganye. Yesu angesema muueni, basi wangemuua, lakini pia wangepeleka mashtaka kwa serikali ya Kirumi kwamba huyu bwana ana mahakama ndogo anaua. Kwa hiyo na Yesu pia angeuawa na serikali ya Kirumi. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, Yesu angesema mwacheni. Kwa kufanya hivyo angekuwa amedefy, ameivunja sheria ya Torati, na hivyo yeye mwenyewe wangemuua, alafu wangepeleka yule mwanamke kwamba ndiye amemuua Yesu, alafu na yule mwanamke angeuawa. Yaani vyovyote Yesu angesema ndio, angesema hapana, kulikuwa kuna kifo kinanukia. Sasa Yesu kwa kusoma katikati ya mistari ndipo akashuka chini, akaanza kuandika. Kainama akaanza kuandika. Na anapoanza kuandika, hawa jamaa wanarudia tena mara ya pili kwamba jamani, mbona usemi chochote? Ndipo Yesu anainuka anatoa majibu haya. Mstari tumesoma ule wa 7, na walipozidi kumuhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Asiye na dhambi miongoni mwenu, who is righteous among them, among you, huyo asiye na dhambi ndiye awe wa kwanza kumpiga jiwe huyu mwanamke. Akainama tena akaandika chini kwa kidole chake. Sasa mstari wa 9 unasema, waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Kwa lugha ya Biblia ukisikia anasema tangu wazee, Mimi nafikiri wangeanza vijana, kwa sababu vijana ndio wana nguvu za kuondoka pale, wana nguvu za kukimbia haraka. Wazee wangetoka mwisho, maana wana nguvu kidogo. Lakini cha ajabu kinachoonekana hapa, wanaotoka wakiwa wa kwanza ni wazee, alafu wanafata wadogo ndio wanatoka wakiwa wa mwisho. Sasa sikiliza vizuri haya mambo. Yesu alikuwa anaandika nini? Yesu alikuwa anaandika nini? Watu walikuwa sisi huku mbele hatujui alikuwa anaandika nini. Maana kuna watu pia wamejitahidi kufanya utafiti. Wengine wanasema alikuwa anaandika amri 10. Wengine wanasema alikuwa anaandika majina ya wanawake ambao hawa wanaume waliomleta mwanamke waliwahi kulala nao. Wengine wanasema alikuwa anaandika majina ya wanaume wengine miongoni mwa waliomleta mwanamke waliowahi kulala na huyo mama au waliowahi kumtongoza huyo mwanamke. Lakini mwingine anasema walikuwa wanaandika, Yesu alikuwa anaandika swali la msingi, mume mliyemfumania akiwa amelala naye yuko wapi? Sasa vyovyote alivyokuwa anaandika Yesu, sisi hatukujua na hatuwezi kujua. Hawa watu walipoguswa mioyo yao wakaanza kuondoka. Walikuja na mawe, wanaondoka wakiwa wamedondosha mawe. Wakadondosha mawe chini, wakaanza kuondoka. Somo linasema tupa mawe chini. Ngoja nikwambie mpendwa, ninapomaliza hili somo la asubuhi ya leo kwamba walimleta mzinzi toka mkubwa hata mdogo ili ahukumiwe na Yesu. Hawa watu waliopewa sheria na Mungu wamemletea mwenye sheria atatue shida na changamoto, lakini mwenye sheria anakataa kuitekeleza sheria yake. Umegundua nini hapo, mtu wa Mungu? Ni kitu gani umegundua anachokifanya Yesu? Mwenye sheria, mtunga sheria, Mungu mwenyewe ameletewa sheria aitekeleze, lakini yeye anakataa kuitekeleza na wanaondoka sheria ikiwa haijatekelezwa. Naomba niseme machache. Jana tulijifunza kwamba andiko huwa roho huisha. Asubuhi ya leo mwanamke mzinzi akaletwa kwa Yesu ili apigwe mawe, lakini Yesu anawajibu hivi: asiyetenda dhambi awe wa kwanza. Tafsiri yake ni hii: anayehukumu ni Mungu. Mungu peke yake ndiye hapatikani na dhambi. Mimi Kamanzi, wewe unayenisikiliza, sisi tunapatikana na dhambi. Sisi ni wa dhambi. Biblia imesema usihukumu usije ukahukumiwa. Yesu anasema asiye na dhambi awe wa kwanza kufanya tendo la kihukumu. Wanaondoka kwa sababu wote wakijipima wana dhambi. Ngoja nikwambie mpendwa, kitabu cha Warumi kinasema sura ya 2, wewe uhukumuye, je, hauhukumiwi mwenyewe nafsini mwako? Wewe uwaambiaye watu msizini, wazini mwenyewe. Wewe uwaambiaye watu msitende hiki, wewe wakitenda mwenyewe. Angalieni basi, kipofu usije ukawaongoza wengine na mkadumbukia shimoni wote. Yesu aliwahi kusema hilo neno. Ninakutia moyo asubuhi ya leo. Yesu aliyeandika sheria amejaa rehema. Anapokutana na mdhambi anampokea, anamkumbatia, anamtia moyo, anamwambia very sorry, samahani rafiki yangu, umedondoka dhambini, dhambi hiyo imekuletea shida, lakini jipe moyo kwa kuwa umesonga mbele, jipe moyo. Na ninachokuambia asubuhi ya leo, Yesu huyu mwanamke aliyefumaniwa Hakumwambia Yesu nisamee, hakuwahi kusema nisamee, nimekosea, lakini Yesu alimhurumia. Yesu anakuhurumia unapofanya dhambi. Yesu anakuhurumia unapotenda uovu. Yesu anakuhurumia unapoenda mbali na maelekezo yake. Yesu hakuchukii, anakutamani urejee, anakusubiri. Ndio maana hujafa, ndio maana umefanya zinaa, lakini hujaambukizwa magonjwa ya zinaa. Ndio maana unalala na wake za watu, lakini hujafanyiwa fumanizi la kuuawa. Yesu anakupenda, anatamani urudi. Asubuhi ya leo mpendwa, anakupa wito, rudi, rudi kwa jina la Yesu. Achana na hiyo dhambi unafanya, achana na huo uovu unatenda. Mbingu hazikuwahi kufurahia uovu hata siku moja, lakini mbingu zinakuhurumia wewe mdhambi unayetenda dhambi kila wakati, unayelala kwenye zinaa kila wakati, unayefanya mambo ya kipuuzi kila wakati, unayedharau mambo matakatifu. Mungu anakupa wito asubuhi ya leo, anakuambia rejea mwanangu, ninakusubiri, ninakuhitaji, njoo mwanangu. Huyu mwanamke hakuomba msamaha, lakini Yesu alimwambia ondoka, hata mimi sikuhukumu. Yakobo sura ya 2 aya ya 13, Biblia inasema kwa maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeiona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Naomba nirudie, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Wahurumieni wa dhambi, wahurumieni waliohangaishwa katika dhambi. Wanapokuja makanisani mwenu wapokee. Wahurumieni wa dhambi, wanapokuja kwenye nyumba zenu wapokee. Wahurumieni wa dhambi, unapokutana na mdhambi muhurumie. Tafuta namna ya kumrejesha kwa Yesu, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiye na huruma, lakini huruma inajitukuza juu ya hukumu. Haya maneno yameandikwaje? Lakini ngoja nikusaidie kidogo. Biblia inasema, inaposema huruma hujitukuza juu ya hukumu, yanamaanisha Mungu anapokutana na mtu wa kuhurumiwa mdhambi, Mungu atangazi hukumu. Mungu anatangaza kwanza huruma. Akitangaza huruma, ndiyo hiyo hiyo huruma inakuwa imeshinda hukumu. Mungu anapokutana na wewe ukiwa umetokea dhambini, kinachotangulia kwako mbele za Mungu ni huruma, ni huruma. Hata mimi asubuhi hii kusimama mbele yako na kukwambia haya maneno ni huruma tu, ndio imemfanya Mungu anilete mbele yako, maana angehesabu makosa yangu, kwa kweli nisingestahili kuleta maneno haya asubuhi ya leo, lakini hajayahesabu makosa yangu, japo anayajua, bali amenihurumia. Ndiyo maana amenileta mbele zako asubuhi ya leo. Hata wewe mpendwa, Mungu angehesabu makosa yako, usingeamka asubuhi hii. Angehesabu uovu wako, usingepumua ukiwa umelala usiku jitambui. Angehesabu makosa yako, usingekuwa na mali ulizonazo. Angehesabu makosa yako, usingeweza kupiga hata hatua moja kwenda kwenye ratiba zako. Lakini anachokihesabu Mungu sio makosa yako, sio trespasses zako. Mungu anakuhurumia. Ndio maana asubuhi anatuma malaika wanakuamsha we mdhambi. Mungu anakuhurumia. Ndio maana ukifanya biashara anakuletea wateja, wewe mdhambi. Mungu anakuhurumia. Ndio maana ukichumbia unaoa, unaolewa. Wewe baba uliyeharibu mabinti za watu, wewe mama unayekimbiza waume za watu, Mungu anakuhurumia, bado umedumu na mme wako. Mungu akikutana na wewe mdhambi, mla zaka na sadaka, anakuhurumia. Ndio maana unalipwa mshahara kila mwezi, japo hiyo mishahara unayolipwa haina zaka na sadaka kanisani. Mungu anakuhurumia. Ndio maana kila siku anakupeleka kazini, japo kule kazini anakufahamu wewe ni mwizi wa shirika, wewe unagombanisha wafanyakazi, wewe unawachonganisha wafanyakazi wenzako mbele za bosi ili washushwe cheo upandishwe. Mungu anakuhurumia akikutazama. Ndiyo maana hujafukuzwa kazi, hata kama una kosa la kuondolewa kazini, Mungu anakuhurumia.
Ndiyo maana hujafumaniwa. Hata kama unaendelea na tabia yako ya zinaa, hujafumaniwa, ni kwa sababu ya rehema za Mungu. Asubuhi ya leo Mungu anakwambia nenda zako, nenda zako kazini leo, nenda zako kwenye ratiba zako leo, nenda zako, lakini usitende dhambi tena. Kesho nitaanzia hapo. Kwa nini Mungu anakwambia nenda zako usitende dhambi tena? Mimi sijakuomba msamaha Mungu, mbona unaniacha au niadhibu? Nenda zako. Mimi sijakwambia samahani Mungu nisamee, kwa nini unaniacha? Mungu anakwambia nenda zako usitende dhambi tena. Kesho taanzia hapo. Kwa nini Mungu anakwambia nenda zako wakati hujamwambia samahani Mungu? Kwa nini anakwambia maneno hayo? Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishiye milele, asante kwa sababu unatupenda. Huruma zako zinashinda hukumu siku zote, na umetuhurumia mpaka tuko hai leo, japo hatukustahili hata kuvuta pumzi angalau moja, hatukustahili, lakini kwa kuwa unatuhurumia, jina lako litukuzwe. Sasa tusaidie kutembea katika huruma hiyo, nasi tunapokutana na wadhambi tuwahurumie. Kwa jina la Yesu, amen.